Hapa ni Mbagala Zakhem, Simba na Mbungi, masaa machache tukiamka asubuhi panapo uzima wake Mwenyezi Mungu. Simba michezo miwili, ana alama tatu, amefunga goli mbili, kafunga goli mbili, hana goli la faida wala hana goli la hasara. Hata nyie mpo salama sana kwenye kundi lenu, mkijitizama mpo salama. Mchezo unaofuata unaweza kuzungumza jana hamasa unaiona hii. Mbona kama mpo down sana safari kwenye hamasa?
Kitu cha kwanza kwenye mashindano haya ni pointi. Hatuna goli kama unavyosema, lakini tuna pointi tatu. Target yetu kitu ya mashindano haya kwa sasa, mechi tatu za nyumbani tupate pointi 9. Twende nje tukatafute pointi 2 au 3 tuweze kuongoza kundi kutokana na ukubwa wetu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwa sababu tuna pointi 3 na kesho tunapambana kwa hali yote tupate pointi 3. Na hii shughuli unaiona toka asubuhi linatuwakia jua. Tuko katika hamasa ya kwenda kutafuta pointi 3 kesho Benjamin Mkapa. Cha msingi mwana Simba, kata tiketi yako twende tukapambane wote. Unapofika uwanjani ukikata tiketi yako unaisaidia timu yako kupata matokeo. Kwa hiyo nimwambie kila mwana Simba akate tiketi kesho tukasapoti timu yetu ya Simba Sports Club. Katika pointi 9 za nyumbani, pointi 3 zingine ndio kesho. Kwa hiyo tukate tiketi tufike Benjamin Mkapa tukasapoti timu yetu tupate matokeo. Na niwaambie Mwalimu Fadlu Davids kasema kaandaa kikosi chake na sisi tunaombea Fadlu Davids. Sisi mashabiki tumeandaa upande wetu wa jukwaani hamasa kubwa kuhakikisha tunamsupport tupate matokeo. Yes.
Ahmed Ally anasema kwamba safari kuna ubaya, ubaya mixayasi mnavyojiita wenyewe, kuna ubaya umeongezwa safari hii, pumzi ya moto, ubaya ubwela na mikaango itaonekana. Lako neno kuelekea kwa wachezaji zaidi, unawaambia nini wachezaji wa Simba zaidi ambao nyinyi ndio mnawategemea wawapeleke nchi ya ahadi? Wachezaji unawaambia nini?
Wachezaji wetu wote ni bora. Nilisema wachezaji wetu wote sio bora na hamna mchezaji ambaye sio kuwa bora. Kwa hiyo inategemea mwalimu anapanga amwanzishe nani. Ndio maana nakwambia ni bora. Leo wenzetu nyuma mwiko wamekosa wachezaji watatu tu, wamekuwa dhaifu. Timu yao imepotea.
Wachezaji watatu tu?
Khalid Aucho, Dickson Job na Ibrahim Bacca, timu imekufa. Lakini leo Simba hata ukikosa wachezaji, hata ukikosa watano timu yako inacheza. Kwa hiyo si hatuna pressure.
Hamna?
Hatuna pressure.
Ucheze huo mbona anawagawa watu sana? Wapo wanasema huyu mchezaji ni mzuri, wapo wanasema mchezaji ana utoto mwingi sana. Charles Ahoua unamwonaje wewe? Wewe Shebedu.
Anacheza mpira wa kisasa.
Ndio upi huo?
Tanzania watu hawataki mpira wa kisasa. Tanzania wanataka mtu upige chenga nyingi, uingie kwenye box ufanye hivi, ufanye vurugu, Charles Ahoua na vitu muhimu. Mpaka sasa hivi nitajie mchezaji gani ambaye ana magoli mengi kwenye Simba?
Charles Ahoua.
Mchezaji gani ambaye katoa assist nyingi kwenye Simba?
Charles Ahoua.
Mchezaji gani ambaye kafanya mambo makubwa kwenye Simba kututoa nafasi nyingine kwenda hatua nyingine?
Charles Ahoua.
Basi tumemaliza, usiniulize tena swali hilo.
Kwa watu wasilalamikie uwezo wake bwana dogo.
Ndio vitu vya msingi kwenye mpira bro.
Magoli? Assist?
Magoli asisi na kutengeneza asisi na ndio kutengeneza nafasi za magoli, katengeneza. Kufunga si ndio tunahitaji tushinde, kafunga. Unauliza swali gani sasa tena kuhusu Charles Ahoua?
Ni marufuku kumjadili Charles Ahoua.
Weka tiki, mwalimu mwenyewe anajua falsafa ya mchezaji. Unapomuona mwalimu anamweka mchezaji dakika 90, ana kitu anakipata. Juzi wamemuhoji waandishi, nyinyi mmemuhoji mwalimu wakati atoka nje, kasema mimi Okejepha ananiofa vitu vingi uwanjani. Kwani hamna viungo wengine?
Wamo.
Kwa nini kamtaja Okejepha?
Sababu ndiye ana
Niulize wewe sasa, kwa nini kamtaja Okejepha na yeye na ndo mwalimu? Mwalimu Mpanzu hajacheza mechi hata moja, lakini kasema mchezaji mzuri na anacheza vizuri kwa namba zaidi ya 4 uwanjani.
Mpanzu huyu.
Mimi mshabiki nasemaje?
Unasikiliza tu wewe.
Namuunga mkono mwalimu wangu kwa sababu yeye ndo anaona. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, Charles Ahoua kweli kuna makosa anafanya, watulie, tumpe support. Tutakapomzomea zaidi tutampoteza malengo. Tumpe support mchezaji wetu. Mchezaji bado damu yake inachemka, nadhani mtoto mdogo bado anacheza vizuri, lakini ametupa kile tunachokihitaji. Kafunga magoli mengi katika wachezaji wetu walofunga, katoa nafasi za magoli nyingi, na ni mchezaji ambaye kikosi cha kwanza anacheza muda mrefu. Kwa hiyo tuache maneno, tumpe support Charles Ahoua. Atakuja atacheza vizuri tu baadaye kama vile watu wanavyopenda, udambu udambu watu wanavyopenda, atatuletea na tutapata matokeo.
Alafu chuma kimerudi Kagoma. Anasema mwalimu kwenye press leo, anasema Kagoma yupo, Mzamiru yupo, watu wote, hana jeraha hata moja. Kwa hiyo anategemea Kagoma atakwenda kuongeza udamu kwenye kikosi chake. Leo Fadlu amezungumza hivi.
Kumbe hao wote walikuwa majeruhi. Alo, kweli Simba kubwa.
Anasema alikuwa na hali nzuri lakini kidogo.
Hata wewe unataja Kagoma yuko nje, Mzamiru yuko nje, hapo timu inashinda.
Asante Mungu kwa kunifanya nipende Simba. Acha Mungu mimi nakwambia. Sasa kuna nini? Hata leo angalia. Kaumia mchezaji mmoja Khalid Aucho ambaye ndo kiungo, mtu mzima veterani, watu wanalia. Kaumia kijana damu changa Yusuf Kagoma, watu yani kama haijatokea kitu Watu wanacheza.
kabisa.
Kaumia Mzamiru Yasin Selemba, mwamba kweli kweli, lakini kama hakijatokea kitu. Golikipa namba 1 Tanzania Aishi Manula katika nchi hii hakuna. Yuko nje hajasafiri na kama hakijatokea kitu. Sasa uone hiyo timu kubwa hiyo.
Hatari Hatari.
Kubwa bwana. Watupe heshima yetu bwana.
Yanga eh?
Yoyote wa Tanzania watupe heshima yetu. Huwezi kufunga magoli kama golikipa wa Azam wa jana anafungwa magoli ya kizembe.
Tabora wabaya mnao wale.
Tumeone nani Tabora?
Nao.
Anachukua tatu.
Kapiga watu wote wakubwa kwa nyinyi tu.
Tatu. Si tulimpiga 4.
Azam kapigwa, Yanga kapigwa.
Si tulimgonga gongo 4 na tunaenda kumgonga tena Tabora goli 3.
Safari Christina ataolewa.
Sisi ndo tuliomtoa Christina Dar es Salaam na sisi ndo tutakayempeleka Christina Bukoba.
Asante sana.
Bonanza hili kufanyika, lakini lisingeweza kufanyika na kufana bila ninyi watu wa Mbagala kujitokeza hii leo na kufanya jambo limekuwa gwede gwede. Tuwapongeze Chuo cha Diplomasia kwa kufanikiwa kuwa mabingwa wa kwanza wa Simba University Bonanza, na niseme pia kwamba huu ni mwanzo wa mabonanza haya. Tutakuwa na mwendelezo wa mabonanza mengine na mengi zaidi kwa kupitia taasisi mbalimbali, makampuni na maeneo mbalimbali ambayo ya wanasimba kwa wingi. Kwa hiyo niseme huu ni mwanzo na mwanzo umekuwa mzuri. Kwenye mapungufu tusameheaneni, tunazidi kuimarika zaidi kwenye eneo hili la mabonanza. Lakini lengo letu kubwa kufanya bonanza hili ni kufanya hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Sfaxien. Niwaombe wana Simba tununue tiketi kwa wingi, kesho tukutane Benjamin Mkapa. Sisi tunakwenda kula kutoka kwa Sfaxien. Hatuwezi kufanikisha hilo bila ninyi wana Mbagala, bila wana Simba kuja kwa wingi siku hiyo, siku ya kesho Benjamin Mkapa. Baada ya kusema haya, sasa tunaingia kwenye upande wa pili wa bonanza letu, nao ni upande wa burudani. Sammy Love tutatuongoza, nani anafuata, lakini tuko hapa mpaka Lubumbashi tusikie filimbi ya mwisho ndio tunaondoka, au sio bwana? Ubaya ubaya, asanteni.